Zuchu kama sio Chama basi Pacome. Zuchu anaofanya mziki uonekane kitu rahisi. Ni rahisi zaidi ya kuteleza na ganda la ndizi, ni rahisi zaidi ya neno lenyewe rahisi. Kipaji na umahiri wa utunzi wa kutumia misamiati ya Kiswahili na lafudhi ya Kipwani inamtofautisha Zuhura na wasanii wengine wa kike wengi hapa Tanzania. Mrembo huyu anayejua vyema kunengua jukwani na anayetumia vyema silaha yake ya ulimi ameendelea kuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki wa muziki. Zaidi ya yote, matendo na umbo lake la kuvutia limekuwa likiwasisimua sana mashabiki zake, haswa wauni. Zuchu atakutetemesha kwa maneno yake ya uchochezi yenye kuleta maana halisi ya mtoto wa kimwambao na sauti tamu kabisa na mjanja wa kimaandishi katika uimbaji wake na asiyejali hofu yoyote ile kwa hadhira yake. Mfano mzuri ni mashairi ya uandishi wake katika wimbo akiimba kwa mbwembwe kabisa kwamba Amina na Mwajuma wanaringa wale kima, kumbe wanauza, alafu wauni kwa haraka kabisa wanamwambia usiseme hivyo. Anajiamini, ana sauti nzuri humo humo, amepiga njiwa wawili kwa jiwe moja, anajishindia tu mechi zake. Zuchu ameugeuza mziki uonekane kitu rahisi sana. Angalia nyimbo zake, mashairi yake, ila imba wewe uone. Ni kama Chama au Pacome na mpira. Ni kipaji halisi kutokea katika chimbuko la mziki la Bi Hadija, na anajua hadi anakera. Kwenye kizazi hiki ukizungumzia picha halisi na mfano wasanii wa kike Bongo, basi Zuhura iko pale. Endelea kuimba na kuvunja nyonga. Wauni tunakuelewa sana Zuchu. Mimi ni Steve Champion.